VAR. Leo tunakutana na Mark Hughes.
Naam.
Mark Hughes ni nani kwa mtu ambaye sio mfuatiliaji wa soka? Maana kwenye soka bwana kuna watu wengi. Watu wengi. Lakini tuna Mark Hughes hapa. Ni nani?
Mark Hughes ni mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Wales ambaye alitumikia Wales kwenye michezo 72 akifunga mabao 16. Alikuwa anacheza kwenye idara ya ushambuliaji, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wanaheshimika sana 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 kwenye klabu ya Manchester United kwa sababu alifanya mambo makubwa sana pale, lakini pia aliwahi kupata nafasi ya kucheza Barcelona, Bayern Munich, Chelsea, Southampton pamoja na timu nyingine.
Okay.
But as we speak, Mark Hughes ni kocha wa Brentford kule nchini England.
Okay.
Kwa hiyo amekuwa kocha mchezaji, alicheza kwa daraja la juu na ameufundisha pia mpira.
Okay.
Yeah.
Hapa duniani kila mtu ana kijistori chake kinachoweza kumletea utofauti na watu wengine.
Ndio.
Huyu Mark Hughes ametajwa kuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wamewahi kucheza mechi mbili ndani ya siku moja.
Ndio.
Yaani siku hii moja akacheza mechi mbili.
Ndio. Kabisa.
Story ilikuwaje? Yaani ilikuwaje kuwaje?
Hapo nyuma kidogo, wakati utaratibu FIFA pamoja na vilabu au mataifa husika ambayo yanaongoza ligi za ndani hawajakaa pamoja na kuweza kukubaliana, kulikuwa kuna mkanganyiko mkubwa sana, na mpaka leo bado vilabu vinalalamikia sana swala la international games, kwa sababu wao ndio wanawalipa wachezaji pesa nyingi sana na wao ndio wanawahudumia. Sasa those days wakati wa international break kwenye michuano, mechi zile za kimataifa, bado ligi za ndani nazo pia zilikuwa hazipishi mechi za kimataifa. So Novemba mwaka 1987, Mark Hughes alikuwa anachezea Bayern Munich. Halafu baadaye kulikuwa kuna game pia dhidi ya timu yake ambayo ndio kwanza ilikuwa imemsign Bayern Munich. Kwa hiyo Bayern walikuwa wanacheza na Wales, taifa lake lilikuwa linacheza.
Wanacheza.
Sasa siku hizi wachezaji huwa wakipangiwa mechi mfululizo ndani ya siku mbili wanalalamika kwamba hawajapata muda wa kupumzika.
Wanakuwa wamechoka.
But those days wachezaji walikuwa wanacheza. So Mark Hughes alicheza mechi ya Bayern Munich ambao ndio walikuwa wamemsign na akafunga goli. Lakini walikuwa wamezungumza na kocha wake kwamba baada ya mechi tu kumalizika akatafutiwa ndege binafsi akasafiri kwenda kucheza mchezo wa kufuzu kwa fainali za Euro wa timu yake ya taifa ya Wales. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo alimemaliza ikabidi asafiri. Sio kwamba ni eneo hilo hilo labda anaenda kucheza.
yes. Mechi inakwisha na walikuwa wanacheza na Czechoslovakia. Kwa hiyo mechi imemalizika kule nchini Ujerumani, walikuwa wanacheza na Borussia Mönchengladbach. Baada ya hapo mechi kuisha, akafly moja kwa moja kwenda kuiwahi mechi ya Wales. Kwa hiyo akacheza mechi moja ya club na moja ya taifa lake ndani ya siku moja. Yeah.
Hatari.
Jioni ya leo.